Habari za wakati huu mtazamaji wa Channel 10 Plus, na huu ni wasaa wa kuangaza habari za michezo na burudani. Mimi ni Esther Mtebe na tuanze na habari za michezo kitaifa. Mechi za CHAN 2024 zimeendelea leo kwa kundi B ambapo timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars ipo dimbani muda huu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya mchezo wa pili wa mashindano hayo ya CHAN ambapo watacheza na timu ya Mauritania. Timu ya taifa Taifa Stars ambao ni kinara wa kundi B baada ya kupata ushindi katika mchezo wao wa kwanza dhidi ya Burkina Faso umekutanisha na Mauritania ambao ipo nafasi ya tatu katika kundi hilo huku ikiwa imekusanya alama moja pekee baada ya kutoa sare na Madagascar katika mchezo wao wa kwanza. Timu hizo mbili hazina historia ya kukutana katika mashindano yoyote, inakuwa mara yao ya kwanza kukumbana katika mchezo huo ndani ya uwanja. Mapema kabla ya mchezo, shirikisho la soka Tanzania TFF lilitangaza kuwa mashabiki 10,000 wa kwanza wa jukwaa la mzunguko watakaofika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa watapata nafasi ya kuingia bure kutazama mchezo wa Taifa Stars na Mauritania. Baada ya timu ya Dodoma Jiji kuvunja benchi lote la ufundi na kuachana na kocha wa zamani Mecky Maxime, timu hiyo imemtambulisha kocha mpya raia wa Rwanda, msaidizi wake raia wa Kongo kwa msimu mpya wa 2025 2026 na kujigamba kuwa msimu ujao ni wa vitendo zaidi. Tupate taarifa zaidi na Leonard Mwacha kutoka Dodoma.
Pengine ni kama Rwanda wamenyang'anywa tonge mdomoni kutokana na umuhimu wa kocha huyo aliyewahi kuwa kocha wa timu ya taifa ya Rwanda kwa miaka 4 na hatimaye kocha wa timu ya Police FC inayoshiriki ligi kuu nchini Rwanda. Kwa upande wake amesema mpira siyo maneno ila nyasi zitazungumza, japokuwa amekiri kuwa ligi ya Tanzania ni ya moto kuliko baadhi ya ligi barani Afrika. Mtendaji mkuu wa timu hiyo Fortunatus Shirima amesema haikuwa rahisi kumpata mwalimu huyo, huku afisa habari akimwelezea.
Timu ya Dodoma Jiji kwa sasa imekamilisha usajili kwa zaidi ya asilimia 90 na wanajiandaa kuelekea pale jijini Arusha tarehe 10 Agosti kwa ajili ya kambi ya wiki 2, maandalizi kabla ya msimu mpya pre-season. Leonard Mwacha, Channel 10, Dodoma.
Baada ya kutambulisha aliyekuwa mchezaji mwandamizi na nahodha wa kikosi cha Simba, uongozi wa klabu ya soka ya Yanga kupitia idara yake ya habari umesema bado haujamaliza kutambulisha wachezaji wapya ambao wamesajili kuelekea msimu ujao wa mashindano. Hayo yameelezwa na meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe, ambapo amesema kuna wachezaji wengine ambao watakuja kuongeza nguvu kwenye kikosi chao.
Niwaambie mashabiki na wanachama wa klabu Young Africans, tumezungumza hapa kuhusu usajili na utambulisho wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior Mtu anaweza kufikiri ndo Yanga tumemaliza. Hii shughuli bado, shehe wangu.
Yeah?
Hii shughuli ya kuongeza wachezaji bado. Kuna wachezaji wengine ambao tutawatambulisha. Bado shughuli haijamalizika.
No.
Kwa watu wasije wakafikiri kwamba hapa ndio mwisho, tumeshafunga.
Manake Manake ni zaidi ya wawili.
Bado yes, tuna kazi ya kuboresha pale mbele, tuna kazi ya kuboresha eneo la ulinzi, tuna kazi ya kuboresha baadhi ya maeneo tutayagusa kidogo. Kwa hiyo bado hatujamaliza. Na hawa players ambao tumewabakisha ni players ambao hakuna mchambuzi, hakuna Fabrizio yoyote ameweza kuwataja kwa majina. Hizo ni kodi ambazo tulizificha mbali sana. Tukasema hizi kodi hizi tuje tuzilete baadaye.
Katika kuendana na kasi ya ukuaji wa mchezo wa masumbwi, shirikisho la mchezo huo nchini limesema litaendelea kuratibu kozi mbalimbali ili kuzalisha wataalamu watakaotosha, watakaosaidia kueneza na kukuza mchezo huo kuanzia ngazi ya chini.
Kauli hiyo imetolewa na Katibu Mkuu wa Shirikisho la Ngumi Tanzania TBF Makole Mashaga wakati wa mazungumzo maalum na Channel 10 Michezo ambayo ilitembelea sehemu ya kozi ya kimataifa ya makocha wa ridhaa, ambapo jumla ya makocha 40 wamefanya mtihani wa mwisho kwa njia ya mtandao na kueleza manufaa ya kozi hiyo.
Makocha 40 ndio wameweza kuifanya hii kozi, na katika hao 40 Tanzania tumekuwa na jumla ya makocha 30, na nchi zingine kama Indonesia, Malawi, Ethiopia na baadhi ya nchi ndio wamekuwa na wengine wana makocha wawili, wengine watatu, ndio hao ambao wamepata nafasi ya kushiriki katika hii kozi. Na katika hao makocha 30 kutoka Tanzania, bahati nzuri katika hii kozi ya kimataifa ya makocha tumewapata makocha wawili wanawake, ambao mmoja ni Doto Kasongo ambaye ametokea katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania, ni kocha kule katika timu ya Ngome. Lakini pia tuna Pendo Njau ambaye nadhani maarufu sana, ni mmoja wa marefali waliopo katika professional boxing hapa nchini Tanzania. Na sisi kama shirikisho tunafurahi kwa maana kwamba hii kozi imekuwa ni ya maana sana, kwa maana kwamba elimu walioipata wameipata darasani, lakini wameifanya kwa vitendo sana, kwa sababu mitihani mingi ilikuwa ni kwa vitendo.
Sambamba na hilo, Mashaga ameeleza matarajio yao kama shirikisho kutokana na uwepo wa kozi zinazoratibiwa kwa ushirikiano na Chama cha Ngumi cha Dunia.
Matarajio sisi kama shirikisho la ngumi Tanzania ni kuhakikisha tunapata wataalamu wenye uwezo wa sasa wa kufundisha mchezo wa ngumi kwa hapa nchini Tanzania, kwa sababu wataalamu wengi tuliokuwa nao sasa hivi umri wao umeshakuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo tulikuwa tuna haja ya dhati kuhakikisha kwamba tunawapata wataalamu wengine wa kuweza kuendeleza pale ambapo wataalamu waliokuwepo wametufikisha. Na baada ya kumalizika katika hii kozi, bado tutakuwa na mpango wa kutafuta kozi zingine, kwanza kuwapata makocha wengi ambao wana daraja la kimataifa linalotambuliwa na Chama cha Ngumi cha Dunia, ambayo ndo kama hii ya kuanzia nyota moja, lakini kuwaendeleza wale ambao tayari wana nyota moja.
Neema Ndeto, Channel 10.
Naam, taarifa hiyo ya masumbwi inahitimisha habari za michezo kitaifa. Na sasa tukaangaze kunani kwa upande wa michezo kimataifa.
Nahodha wa zamani wa FC Porto Jorge Costa amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 53 baada ya kupata mshtuko wa moyo katika kituo cha mazoezi cha klabu hiyo. Costa, ambaye alikuwa beki wa kati mwenye nguvu na uongozi thabiti, aliongoza klabu hiyo ya Ureno kutwaa taji ya ligi ya mabingwa Ulaya chini ya kocha Jose Mourinho mwaka 2004. Pia aliichezea timu ya taifa ya Ureno mechi 50. Alitumia karibu maisha yake yote ya soka akiwa na Porto, akicheza jumla ya michezo 324 na kushinda mataji 24 yakiwemo taji la ligi ya mabingwa Ulaya, kombe la UEFA na mataji 8 ya Primeira Liga, ligi kuu ya nchini Ureno. Alistaafu rasmi mwaka 2006. Baada ya kustaafu, Costa alijiunga na kazi ya ukocha akihudumu katika vilabu 16 kabla ya kuteuliwa kuwa mkurugenzi wa michezo wa Porto msimu uliopita. Kifo chake kinakuja kama pigo kubwa kwa klabu hiyo na mashabiki wa soka, hasa baada ya vifo vingine visivyotarajiwa vya wachezaji wa zamani wa Porto msimu huu wa joto, mchezaji wa zamani wa mkopo Diogo Jota na kaka yake Andre Silva aliyekuwa mchezaji wa Porto kwa miaka 6 ambao walifariki Julai. Kocha wa sasa wa Fenerbahce Jose Mourinho Ambaye alimfundisha Costa wakati wa mafanikio makubwa ya Porto kati ya 2002 na 2004, alionekana akitokwa na machozi alipotoa heshima kwa nahodha wake wa zamani katika mkutano wa waandishi wa habari kabla ya mechi ya Ligi ya Mabingwa dhidi ya Feyenoord. Ni hayo tu katika michezo kimataifa. Mimi ni Salum Pelembo na hii ni Channel 10.
Naam, shukran Salum Pelembo kwa kutuangazia hayo kwa upande wa michezo kimataifa. Na sasa tukaangaze katika upande wa habari za burudani. Chama cha Makeup Artist Tanzania chenye makao yake makuu Sinza Mori jijini Dar es Salaam kimejitambulisha rasmi kwa Watanzania kupitia Baraza la Sanaa la Taifa BASATA baada ya kusajiliwa na kutambuliwa rasmi kama chama halali cha kitaifa. Kupitia mkutano wake na waandishi wa habari uliofanyika katika ofisi za BASATA, katibu mkuu wa chama hicho Bi Christina Huruma alieleza kuwa chama hicho kimeanzishwa kwa lengo la kuwa jukwaa la kuwaunganisha, kuwawezesha na kuwajengea uwezo wasanii wa makeup nchini Tanzania ili kurasimisha kama ajira rasmi. Tupate maelezo zaidi.
Maudhui na malengo ya chama: kushirikiana kiuchumi, kushirikiana katika shughuli za ufanyaji wa sanaa ya makeup. Kama tunavyojua makeup ni sanaa. Kushirikiana na kusaidiana katika shida na raha. Kubadilishana uzoefu na ujuzi katika kuendesha shughuli ya chama. Kuongeza ujuzi katika kufanya biashara. Lakini mwisho, kukuza biashara ya chama pamoja na kuanzisha matawi tofauti tofauti katika kanda tofauti tofauti kitaifa. Kuna gharama ambazo ni kila mtu anaweza kuafford za kuweza kujiunga. So kama kuna mtu yoyote atatembelea page yetu, tena atatupigia simu direct, tutampa form, atajaza, na kama kuna kitu chochote ambacho anahitaji yeye kukijua zaidi, ofisi ipo, kwa hiyo tunawakaribisha sana. Dhumuni la chama chetu ni kuunga mkono serikali katika kufika malengo kwa vitendo, haswa kwa sisi vijana, kwa kujiajiri na kupeana fursa ili kujikwamua katika wimbi la umaskini. Lakini lengo nyingine ni kutoa elimu ya urembo, mfano makeup, nywele ya stylist, tunapeana elimu na kadhalika, ili kusaidia kutoa kizazi bora kwenye sekta ya urembo.
Katika burudani, msanii wa Singeli D Voice kutikisa mji wa Guangzhou nchini China. Tuungane na Witness Ngalawa na tusimulie zaidi.
Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limetoa pongezi kwa msanii chipukizi mwenye mvuto wa kipekee katika muziki wa Singeli D Voice kufuatia ziara yake nchini China ambapo ametembelea ubalozi mdogo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uliopo Guangzhou. Katika ziara hiyo, D Voice amekutana na Balozi Khatibu Makenga ambapo amefanya mazungumzo yenye lengo la kuhamasisha ushirikiano kati ya wasanii wa Tanzania na wadau wa kimataifa pamoja na kuangazia nafasi ya muziki wa Singeli katika soko la dunia. Mazungumzo hayo pia yalihusisha maandalizi ya onyesho kubwa la burudani linalofanyika hii leo katika ukumbi wa kifahari wa De La Bars Club Guangzhou, ambapo D Voice anatarajiwa kuwasha moto wa Singeli mbele ya mashabiki wa kimataifa. Kupitia ziara hii, D Voice ameonyesha mfano bora wa ubalozi na utamaduni wa Tanzania, akipeperusha vyema bendera ya muziki wa Singeli nje ya mipaka ya nchi. BASATA inaunga mkono juhudi hizi ambazo si tu zinakuza vipaji bali pia zinachangia kuifanya Tanzania itambulike zaidi kimataifa kupitia sanaa na utamaduni wake. BASATA inaendelea kuwahimiza wasanii wote kuiga mfano huu wa kujenga mahusiano ya kimataifa na kupeleka kazi zao nje ya nchi kwa kuzingatia maadili, ubunifu na weledi. Mimi ni Winga Teleza, Witness Ngalawa.
Naam, shukrani Winga Teleza, Witness Ngalawa. Hakika Singeli inazidi kupasua miamba kwa huko upande wa kimataifa. Na kwa upande wa zilizobamba mitandaoni, klabu ya Yanga inatikisa mitandaoni kutokana na usajili wa mchezaji Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Huko mtandaoni, meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe ameandika sajili bora, utambulisho wa viwango na jezi ya dunia. This is Young Africa, super brand ya Football Tanzania, na tukiamua kufanya tunafanya mpaka waliofanya wanajiona hawajafanya kitu. Lakini pia katika ukurasa wa Ahmed Ali naye akaamua kuandika maneno yaliyosomeka hivi: DJ weka kibao cha Jahazi Modern Taarabu kutoka kwake Leila Rashid kiitwacho wimbo wa taarabu uitwao Hujanikomoa. Na bila shaka wale wanaosikiliza na watazamaji wa miondoko ya muziki wa taarabu, mnaweza kutueleza namna hivyo ambavyo mambo ya usajili yanavyoendelea katika vilabu vya Kariakoo. Ni mambo hayo ya utani wa jadi kati ya Simba na Yanga. Na hivyo ndivyo ambavyo tunaweka utuo kwa usiku huu wa leo kwenye habari za michezo na burudani. Tuitakie kila laheri Taifa Stars wakati huu iko dimbani ikifanya mambo yake pale kwenye michuano hii ya CHAN 2024. Mimi ni Esther Mtebe, endelea kutazama Channel 10 Plus.